Ikiwa ni sehemu ya nne ya riwaya yetu hii nzuri kabisa, jinsi nilivyojiunga Freemason bila mke wangu kujua, tunazidi kusonga mbele na tunazidi kujifunza mambo mengi sana kupitia story hii au riwaya hii ambayo kisa hiki kimeweza kumkuta kaka yetu, kaka Bahati, na ametuweza kutueleza tuweze kutambua mambo mengi sana ambayo yanayoendelea huko duniani katika dunia ya pili au kuzimu, hasa kwa watu ambao wanaamini dini ya kishetani wakifahamika kama Freemason. Amdi Mtei, naomba tuendelee katika sehemu yetu ya nne na tunaendelea pale ambapo tumeweza kuishia katika sehemu yetu ya tatu. Nilipiga kelele kwa kusema mama, baada ya kugeuka na kuona bonge la chatu, kichwa chake kimeangalia juu, eti ndio niende nikakikumbatie kisha nipige busu. Asante sana kwa kukosea masharti. Chagua adhabu ya kifo ama sadaka ya mtu mkubwa, ndugu yako aliye zaidi ya miaka 40. Sauti ya yule mwanamke ilisikika huku yule nyoka chatu akiwa amepotea, hayupo tena eneo lile. Baada ya kupewa machaguo hayo kwa kosa la kijinga nililofanya. Kwanza sio la kijinga. Hivi ni nani anaweza kumkumbatia chatu na kumpiga busu? Jamani, tuwe serious. Nani anaweza? Jibu lazima liwe hayupo. Na ndiyo maana mimi nilipiga kelele. Basi mimi binafsi niliamua kuchagua adhabu ya kutoa sadaka tu. Hii ya mimi kufa hapana, niliona bora ni uwe tu kuliko mimi. Nikasema mimi nitatoa sadaka. Nilijibu hivyo. Sawa, basi tuendelee na zoezi letu kama nilivyokuwa nimekwambia awali. Ukikosea adhabu ni zile zile, kifo ama sadaka. Aliongea yule mwanamke na kumaliza kuwa wazi kwako. Da, itabidi nijikaze nifumbe macho nikamkumbatia yule nyoka. Niliwaza moyoni nikiwa nageuka. Uwe mtume roho yangu. Da, kwa mara ya pili nilishindwa huu mtihani, nikajikuta napiga kelele za nguvu tofauti na mwanzo. Baada ya kumuona nyoka mkubwa aina ya koboko ameinua kichwa juu huku ananesanesa, yani kama kuna kitu anatafuta ili agonge. Alafu eti mimi niende nikambusu, we hapana bwana. Alafu kaboko akigonga kichwa kimoja tu chali, ana sumu kali sana balaa. Hapa kiukweli sio vizuri kabisa. Baada ya kupiga kelele yule nyoka alipotea na sauti ya ukali ya yule mwanamke kasikika kwa ukali akisema, asante sana kwa kutotii na adhabu ni ile ile, kifo ama sadaka. Sadaka natoa wala hamna shida, nipeni nafasi nyingine, sitopiga kelele tena. Nilichagua sadaka kwa mara ya pili. Kumbuka tayari nina watu wawili mpaka sasa ambao inabidi ni watoe kafara, na moja ya hao watatu inabidi mdogo wangu awepo. Sawa, umebakiza nafasi moja tu. Hiyo ukishindwa adhabu yake ni mbili ambazo zinafanana. Moja ni kifo na mbili ni kifo. Kazi kwako. Safari hii hamna sadaka tena. Niliambiwa na yule mwanamke kwa sauti ya upole. Safari hii liwalo na liwe, iwe nyoka, iwe simba, iwe sijui tembo, mimi nasema lazima nikumbatie na kubusu. Siogopi hata kidogo. Siwezi kukubali kufa kizembe namna hii. Niliongea moyoni kwa kujiamini huku nikigeukia ile sehemu kwa mara ya tatu. Da, leo nimepatikana na ndiyo mwisho. Niliongea moyoni baada ya kugeuka na kukuta simba dume mkubwa anapiga miayo, ndiye natakiwa niende nikamkumbatie, nimbusu na kumwambia anipeleke kukamilisha usajili. Naongea hivyo moyoni kuna kitu kiliniambia, hicho ni kipimo tu unapimwa. Imani yako ipoje ili ukikabidhiwa majini uweze kuyamudu. Basi niliamua kujikaza kiume na kuanza kumsogelea yule simba dume taratibu. Niliona bora nife kiume kwa kuliwa na simba kuliko niuliwe kwa kijinga na kukiuka masharti na taratibu za kule. Ajabu, wakati namsogelea yule simba alibaki vile vile anapiga miayo wala hakunifuata. Na ndipo nilijua ni mtego tu, yawezekana ndio yule dada anacheza akili yangu tu, ni yeye mwenyewe. Kwa vile tayari nilishajizira, basi nilimsogelea na kumkumbatia kisha nikambusu.
Nilivyomaliza tu kumbusu kweli nashangaa yule simba kageuka na kuwa yule mwanamke. Sikustuka sana sababu nilishasema liwalo na liwe. Basi nilimwambia nipeleke kwenye usajili wa mwisho, naye akasema twende, fumba macho. Nilifumba nikaanza kuhisi kama napaa hivi, ingawa sikuwa na uhakika juu ya hilo. Baada ya muda aliniambia nifumbue macho. Nilipofumbua ajabu nilishangaa nimemkumbatia chatu, yani nimemkumbatia haswa kidogo nipige kelele, lakini nilijizuia maana sikujua nini kingenipata. Huyo nyoka mshike hivyo hivyo mpaka tutakapopotea mwenyewe. Mpaka atakapopotea mwenyewe. Nilisikia sauti na safari hii haikuwa ya yule mwanamke bali ya mwanaume. Niliendelea kumkumbatia huku mapigo ya moyo yakiwa yanapiga kwa kasi sana. Hofu ilikuja, je, akinimeza hasara kwa nani? Maana urafiki na nyoka hapana, kiukweli sio vizuri kabisa. Dakika kadhaa mbele yule nyoka alipotea. Hapo nilishusha pumzi na nguvu mpaka nilitoa ushuzi, maana sikutegemea kama ataniacha salama. Ongoza njia iliyopo kulia kwako mpaka ndani, huko utafata maelekezo na kula kiapo cha kutotoa siri na kutimiza maagizo unayopewa. Sauti ile ya mwanaume ilisikika ikiniambia. Sikutaka kupoteza muda. Nilivyoambiwa hivyo haraka niliongoza kulia, na baada ya dakika kama 4 hivi nilianza kuona vitu vya ajabu ajabu pamoja na majoka makubwa makubwa. Na kadri nilivyokuwa nasonga na ndivyo mavitu yalivyokuwa yanaongezeka. Yaani muda mwingine niliona kichwa cha binadamu ila mwili mnyama kabisa. Sio siri nilijuta kufanya maamuzi haya kutaka kujiunga na Freemason. Baada ya muda mbele yangu nilishangaa mlango mkubwa umeandikwa HQ plus Lucifer, yani kwa kirefu makao makuu ya shetani. Nilipokaribia ule mlango ulifunguka wenyewe nami nikaingia mpaka ndani. Ili umuone mkuu wetu akutambue rasmi, inabidi unywe vikombe hivi vinne vya juisi. Angalia kulia kwako kuna ndoo, ukisha kunywa ndio unaingia ndani kuonana na mkuu wetu, kisha anakusajili. Iliongea sauti ya mwanaume ikinieleza. Nami sikupoteza muda, nilisogea kwenye ile ndoo na kufunua mifuniko nikijua ni juisi. Nilichota mpaka ikajaa hadi juu. Lo, nilipokunywa nilishangaa kuona ni damu ya binadamu, ina harufu kabisa, inaonekana ni mbichi kabisa, maana inanoga chumvi chumvi kabisa jamani. Na natakiwa ninywe bila kutema chini, na nikitema chini utakuwa umeonyesha dharau ya hali ya juu kwa mkubwa wetu na adhabu yake ni kifo. Basi niliambiwa hivyo na mwanamke akinionya, kiukweli ni kama alikuwa moyoni mwangu kujua kuwa nataka nifanye nini. Maana kweli nilipanga kutema ama kuacha kabisa kunywa. Basi kusikia hivyo nilifumba macho na kunywa yote. Nilichota tena na tena mpaka vikombe vinne vya nusu lita, nikawa nimegonga damu ya binadamu kwa staili hiyo, na nilipotaka kufuta mdomo niliambiwa niache. Baada yake niingie moja ya chumba ambacho kilikuwa kushoto kwangu, huko ndio nitasafishwa. Niliingia, ajabu nilikuta nyoka zaidi ya 100 wamejipanga mstari. Kwa kuwa sikuambiwa nitasafishwaje, basi nilitulia huku mapigo yangu ya moyo yakienda mbio sana. Baada ya dakika 10 hivi nyoka wanne walianza kunisogelea na hapo nikaanza kutetemeka. Hebu lala chini, kichwa uangalie juu, wakusafishe vizuri. Nilipewa maelekezo na ile sauti ambayo anayeniambia hata simjui. Taratibu huku nikitetemeka nililala chini na kuangalia juu. Wale nyoka walinisogelea na kuanza kulamba zile damu. Muda huo mimi nilifumba kabisa macho, sikutaka kabisa kuwaona kiukweli, maana walikuwa wanatisha sana. Na licha tu ya kutisha nilikuwa naogopa kung'atwa. Aya, inuka angalia vizuri kushoto tena, kuna mlango ingia, nilipewa maelekezo. Niliinuka nikafumbua macho, Ajabu wale nyoka sikuwaona kabisa hata mmoja. Yaani ni kama waliyeyuka vile. Na kingine kilichonishangaza, ule mlango ama ile sehemu ambayo niliingilia ilikuwa ni slidi kabisa, yaani kama hapakuwa na mlango hapo awali. Nilijiuliza sana muda gani pamejengwa na kama si kujengwa, je, mimi nilipitia wapi? Na ndipo nikajifunza kitu kuwa mambo ya Freemason kuna kitu kinaitwa yomuyume, yani ukianza process za kujiunga Freemason huwezi kusema oh, mimi sitaki naacha kabisa, maana mambo ni magumu mno. Sasa hicho kitu cha kuacha hakipo, maana unakuwa unaona unakokwenda sio nyuma tena, na huko unakokwenda ukikosea basi unaliwa huko huko na kufikiwa na umaiti. Na ndiyo maana mimi nilikuwa naona njia ya mbele na si nyuma. Mfano hapa nimeona mbele nilipoingia, sipaoni kabisa, ina maana nikizunguka imekula kwangu na fia huku huku nilipo. Basi bana, baada ya kuambiwa nisonge mbele, kweli niliingia ule mlango, nikakutana na mzee wa kizungu akiwa kama katoka kumwapisha mtu hivi. Nasema kama alikuwa anamwapisha kwa sababu niliona kashika pembe na kitabu fulani ambacho kipo kama Biblia ila sio Biblia. Nilitaka kumsalimia ila akanizuia kwa ishara kuwa niache. Basi nikaacha. Wakati nashangaa shangaa mule ndani nikaona ukuta unafunguka na mbele yangu kuna mtu mmoja amekaa kwenye kiti kama cha kifalme. Kichwa ana mapembe mawili makubwa sana na miguu yake ina kwato kama za ng'ombe. Ukiacha hivyo, pembeni kuna watu sita ambao wawili ni binadamu ila kichwa ni nyoka. Mkononi wameshika fimbo zenye rangi ya dhahabu. Kwa kuwa niliyopitia ni magumu zaidi na hili la mbele yangu niliona kama lina ufadhali, ingawa sio sana, maana huyu babu wa kizungu alikuwa pembeni yangu. Mwanadamu, mwanadamu, mwanadamu. Upo mbele ya mkuu wako, mwambie unachotaka kisha uwape urudi duniani ukaendelee na maisha yako. Yule babu mzungu aliniambia, na ndipo napo nikajifunza kitu kuwa kumbe hata shetani anamjua Adamu na anatambua kuwa ni baba wa wanaume wote. Baada ya kuambiwa niseme ninachotaka, nilimsogelea nikapiga magoti na kuanza kusema kuwa shida yangu kubwa ni utajiri. Nataka niwe tajiri mkubwa sana, pia nipewe nguvu ili nikitaka kumtoa mtu sadaka niwe nafanya mwenyewe na si mpaka niwaambie nyie wakuu ama kitengo cha sadaka. Alicheka sana kisha akasema umekubaliwa, ila utajiri wako tutacontrol sisi 90% na 10% utacontrol mwenyewe. Wewe pia tutakupa nguvu unayohitaji, utaweza kuua, kupotea sehemu A na kwenda kutokea sehemu B na kadhalika. Pia utajiri wako utaanza kwa njia ya biashara, tutakupa mtaji wa 500,000. Utafungua biashara utakayoweza kuimudu kwenye ulimwengu wa mwili, na hapo ndipo sisi tutaanza kukujazia pesa. Ukiwa makini utakuwa tajiri mkubwa sana, ila tu ufanye kanuni, miongozo na taratibu zetu. Nimemaliza. Aliongea yule mkuu wetu. Kiukweli yote mengi aliyoyaongea ambalo nililishika kichwani sana ni mtanijazia pesa nyingi niwe tajiri mkubwa. Hayo mengine kiukweli sikushika, ingawa tu nilielewa, ila tu sikuyapa nafasi kubwa kwenye kichwa changu. Nimekusikia mkuu, asante sana, naahidi nitafanya hayo yote bila kukosea na nitakuwa makini sana. Niliongea nikiwa pale pale nimepiga magoti. Baada ya mimi kuongea vile, alitikisa kichwa kumaanisha amekubaliana na mimi. Muda wa kuwapa mbele ya mkuu na kupewa nguvu pamoja na nyota umefika. Chukua na hii, shika mikono yote na inua juu. Niliambiwa na yule mzungu. Nikipewa kile kitabu kama Biblia na ile fomu ambayo nilijaza awali kabisa.